Zimemalizika za mchezo wa kirafiki wa kimataifa kati ya Red Arrows dhidi ya Young Africans. Young Africans anaondoka na ushindi wa bao 2-1, na hii ni kuhitimisha kilele cha wiki ya Mwananchi. Tufanye uchambuzi wa dakika 90 za mchezo huo wa kirafiki, na leo niko na Gerard, mchambuzi wa soka la Bongo lakini pia soka la kimataifa. Tupige naye story mbili tatu, ametazama nini dakika 90 mchezo wa kirafiki kati ya Red Arrows dhidi ya Young Africans. Mambo vipi?
Safi, za kwako?
Shwari, mzima?
Mzima kabisa.
Umepoa?
Niko poa.
Tumezitazama dakika 90, kitu gani umekiona kwa Young Africans hii leo?
Cha kwanza nilichoona wana upana wa kikosi. Kwa sababu ukiangalia timu iliyoanza kipindi cha kwanza, timu ya kina Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa na Aziz Andabwile, kulia akawepo Kibwana Shomari na kushoto akawepo huyu usajili mpya Boka. Lakini kipindi cha pili waliweza kubadili timu na wakaleta wachezaji wengine ambao pia walitoa performance nzuri. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Yanga wana kikosi kipana na kikosi ambacho hata wakija wakipata majeraha bado kuna watu ambao wanaweza waka replace wale ambao walianza na timu ikapata matokeo. Kipindi cha kwanza nilichokipenda ni kwamba mchezaji PACOME Zouzoua alikuwa anacheza free role, alikuwa ana alternate, anacheza kulia, anacheza kushoto katika kujaribu kutengeneza nafasi kupita katika zile defensive lines za mabeki ili kutengeneza nafasi. Lakini pia nilifurahishwa sana na kiwango cha usajili mpya mchezaji Duke Abuya kutoka Singida. Duke ni mchezaji ambaye anacheza naye ni mchezaji ambaye anautaka sana mpira. Ana control nzuri ya mpira na ana passing nzuri sana ya mpira. Leo tumeona kuna chance mbili tatu alizipata, alijaribu kupiga mashuti golini. Kwa hiyo unaweza kusema Duke Abuya ni moja ya sajili nzuri sana kwa Yanga. Ndio kipindi cha kwanza kiliisha wamefungwa goli moja, lakini kikosi kilichoingia kipindi cha pili waliweza kubadilisha mchezo. Walikuwa wanacheza short passing nyingi na walikuwa wanajaribu kutengeneza nafasi na mwisho wa siku wakapata matokeo kipindi cha pili.
Kitu gani ambacho Red Arrows walikitumia kama fimbo ya kuwapigia Young Africans kipindi cha kwanza?
Kipindi cha kwanza unaweza kuona kwanza upatikanaji wa goli, walikuwa wanatia pressure, alafu katika mpira wa cross ilikuwa ni kosa dogo tu la marking ambayo Yanga walifanya, Red Arrows wakapata goli. Lakini kitu ambacho Red Arrows walikuwa na win kipindi cha kwanza ni jinsi ambavyo walikuwa wanakaba, haswa Yanga wakiwa na mpira. Walikuwa wanakaba kwa mfumo wa 4-4-2, watu wanne nyuma, wanne katikati, alafu wawili wanakuwa mbele. Kila Yanga ambapo walikuwa wanapata mpira, Red Arrows walikuwa quick sana kurudi katika eneo lao na kuweza kuzuia zile spaces ambazo Yanga wangeweza kupata goli, na wao walikuwa wanashambulia kwa kushtukiza, kwa counter attacks. Kwa hiyo nadhani kitu ambacho kiliwasaidia sana Red Arrows kuto kuruhusu goli kipindi cha kwanza.
Tumeona pia Young Africans ya kipindi cha pili ikiwa ya tofauti sana kule mbele, akiwepo AZIZ KI, akiwepo pia PACOME, Max Nzengeli pia akiwepo. Tumeona akifanya vizuri zaidi. Kitu gani walikiongeza zaidi kwenye kipindi cha pili ya Young Africans?
Cha kwanza walichoongeza ni kasi ya mchezo, kasi ya utoaji pasi. Kipindi cha pili ukiangalia Jonas Mkude akiwa midfield pale alikuwa ni mwepesi sana katika kutoa pasi. Pia Nickson Kibabage ambaye alikuwa upande wa kushoto alikuwa anapanda juu zaidi kuweza kutengeneza nafasi. Kwa hiyo nadhani kocha Miguel Gamondi aliona kwamba kipindi cha kwanza Yanga walikuwa kidogo nyuma sana, walikuwa kama wako aware sana na mashambulizi ya Red Arrows. Kwa kipindi cha pili waliweza kuwa wana press juu sana. Dennis Nkane aliingia kama beki wa kulia katika kipindi cha pili, naye tulimuona anapanda juu sana. Kibabage upande wa kushoto, hata baadaye alipotoka Dennis Nkane na Nzengeli kupewa kucheza position ya beki wa kulia alikuwa anapanda juu sana. Kwa hiyo walijitahidi sana kuongeza idadi ya watu mbele katika eneo la Red Arrows na kucheza pasi fupi fupi kuweza kupata matokeo.
Umetazama mechi mbili ya jana Simba na leo ya Young Africans.
Ndio.
Unapata picha gani ya dabi?
Nadhani dabi itakuwa nzuri sana kwa sababu Simba jana tumeona wana kikosi kipya, wana kikosi cha vijana ambao wana kasi. Nadhani jana watakuwa wamepata first 11 yao. Kwa hiyo ukikutanisha na hii Yanga, nadhani tutakuwa na dabi moja nzuri sana, lakini nadhani dabi itaamuliwa kwa makosa madogo sana. Yaani hatutaweza kupata matokeo kama tuliopata kipindi kile 5-1 ama Tutapata dabi yenye matokeo 2-1, 3-2, hata 1-0. Nadhani dabi itakuwa game ngumu na lakini itakuwa nzuri sana.